Mchekeshaji Eric Omondi alianza na wasanii wa Kenya kwa madai ya kwamba wamelala, kuna baadhi ya vitu havipo sawa, na pia akawa anazidilia media pamoja na uandaji wa matamasha mbalimbali kuwapa nafasi zaidi kutoa airplay kwa muziki wa nje, lakini pia kuwapa nafasi wasanii wa nje kutumbuiza katika taifa hilo la Kenya, hasa kwa mwaka 2021, huku wasanii wa ndani wakionekana kutokupewa hadhi ya juu na wasanii wa nje wakionekana kuthaminiwa zaidi. Kuna baadhi ya wasanii ambao walionekana kumpinga katika hili, kuna wengine ambao walionekana kuwa naye bega kwa bega, na kuna ambao walikaa kimya kutokutia neno kwa lolote. Na msanii Eric Omondi alionekana kuwa serious sana kwenye hili mpaka kuamua kwenda kuandamana bungeni, lakini mpaka sasa kuna mswada ambao unapitishwa kwa asilimia 75 ya local content kuweza kupewa nafasi zaidi katika nchi hiyo ya 254 Kenya. Kwa sasa jeshi hapo, ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram ameonekana kuhamia kwenye taifa letu la Bongo Tanzania, hasa kwa kile ambacho kinaendelea kwa muziki wa AMAPIANO kuchukua nafasi. Tumeona tangu mwishoni mwa mwaka 2020 na mwaka 2021 airplay ya muziki wa AMAPIANO kwenye club na hata kwenye media. Haijaishia hapo, pia wasanii wa Bongo wameuthaminisha muziki huu na kuufanya na kuonekana kama muziki wa nyumbani. And madai ya Eric Omondi kuanza kuwashambulia wasanii wa Bongo ni kwamba anaamini ama anaona kuchukua nafasi kwa muziki wa AMAPIANO kwa nchini Tanzania imefanya sasa kuua muziki wa Bongo Flava, na kwamba Bongo tumeanza kupoteza idea ya muziki wa Bongo Flava ambayo ilikuwa ni kama kitambulisho kwa muziki wa East Africa, and now AMAPIANO imeonekana kuthaminishwa zaidi na wasanii. Nilikupatia story the way ambavyo alikuwa akilalamika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram mpaka kujibizana na baadhi ya mastaa akiwemo Zuchu ambaye alionyesha kumpinga, lakini pia akamjibu na kusema kwamba hivi ndivyo ambavyo huwa mdogo mdogo mambo yanaanza, lakini baadaye mambo yanakuja kuwa makubwa na wasanii wanakuja kugundua tayari mambo yamekwisha kuharibika pakubwa sana. Sasa siku ya jana kuna ujumbe ambao umekuwa ukisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni tweet ya msanii wa muziki kutokea Bongo Maua Sama, ambapo alitweet hivi: kwani ikitokea haujaimba AMAPIANO unaweza kufutiwa cheti cha usajili BASATA kama uliza na kuendelea, au utapokonywa NIDA and passport. Nipo zangu sehemu hapa na kunywa soda nasikiza Zai Utu and I wish on repeat. Nipo airport, njoni mnipige. Kama unavyofahamu Maua Sama tangu AMAPIANO ingia Bongo hatujasikia kazi yoyote ambayo ameamua kushiriki, yani kufuata maadhi hayo kama sehemu ya trend ambavyo wasanii wengine wameweza kufanya. Wasanii wengi tu wakubwa kwa wadogo kwa hapa Bongo wamefanya hivyo na kufanya vizuri, but Maua Sama hajahusu huku. And kwa kazi ambazo amezitaja hapa kama Zai ngoma yake mwenyewe, Utu ya Alikiba and I Wish ya Kusah, amezithaminisha ni kuona kwamba ni kazi ambazo zimeonekana kuwa ni nzuri sana, na ndio maana amesema anazisikiliza mara kwa mara. Hii ni tweet ambayo imekuwa ikisambaa sana kwenye ukurasa wa Instagram, kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari hapa Bongo, na ijiishie hapo. Mara baada ya kutweet hivi, Alikiba akaja ku retweet na kumjibu hivi Maua Sama, hakuna wa kukupiga Zai wangu, yani akionyesha kukubaliana na hiki ambacho Maua Sama kwake ni mtazamo ya kwamba ukiachana muziki wa mapiano kuna kazi nyingine tu ambazo ni nzuri na zinatakiwa kupewa nafasi kama sehemu ya kuiheshimisha Bongo Flava. Sasa Eric Omondi, kama ambavyo kwa sasa nimekuambia, jicho lake limehamia kwenye muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, akaamua ku screenshot tweet hii ya Maua Sama pamoja na Alikiba na kisha kuandika hivi: Bongo music to the world. Na wasihi ndugu zangu, kwa sasa tuachane na AMAPIANO kabisa. Kuanzia sasa msanii yoyote asiimbe tena AMAPIANO. Msanii atakayeimba AMAPIANO mkubwa ama mdogo, mimi nitamu unfollow kwa social media na kwa maisha. Asante dadangu Maua Sama kwa amemtag hapo, kisha akamaliza kwa kuweka hashtag ya Bongo to the world. So hii imeonyesha wazi Eric Omondi bado anaupigania muziki wa Bongo Flava kama sehemu ya mtazamo wake, kwa madai ya kwamba AMAPIANO imeweza kuchukua nafasi na idea ya muziki huu ambao kwa East Africa ndio sehemu ambayo tunajivunia inapotea, na ndio maana ameweza kutia neno kwenye tweet hii ya Maua Sama pamoja na Alikiba. Uone kipi cha kusema? Hii hapa ni SNS Mini Gen.